There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey. Hello, hello, good people. Mmeshindaje? Natumai nyinyi nyote ni wazima na ninashukuru Mungu by the way. For sure, tangu jana ama tangu juzi, wakati ile mission ilianza ya kwenda kutafuta those maids. Hey! Yaani kila mtu alikuwa anaangalia hivi, anashangaa, hey, maid wa Senior Dave. Haya, watu wengine wanafurahi, watu wengine wanakasirika, watu wengine wanakaa vile wanakaa. Yaani kila mtu alikuwa na hisia zake tofauti tofauti. You know, I've come to realize hata DCI Fred yeye pia alikuwa na hisia zake kuhusu that mission ya kuenda kumtafuta maid wa Senior Dave. Manake unajua mimi huwa sikasiriki mtu yeyote yule. Maana nilikuwa mwenyewe pia nashangaa. Hii Officer Jared, how hii mambo itaenda kuwa aje? How will it be? Mpaka watu wengine wakaambia Officer Jared, oh, Officer Jared, do you love yourself? Kama unajipenda, achana na hiyo mission. Ai. Sasa nikawa ninakaa hivi najiuliza, chameni, so how will these things go? Hii mambo itakaa namna gani? Lakini my people, my people, kile chenye kilifanyika, it deserves a celebration. Of course, it deserves the celebration. Maana hakuna mtu mwenye alitarajia success ya lile jambo ambalo walikuwa wanalitafuta. Ni kwa sababu, you know my people, ni kitu ambacho watu wameng'ang'ana, watu wamejaribu, lakini kila mara inakaa hivi, mara inaenda vile, mara inafaa hivi, mpaka kuna there are some people for sure walikuwa wame lose hope, wamesema Senior Dave, heri uachane na hayo mambo yote, uache huyo house manager atakuwa amepelekwa, hatuelewi kulienda vipi, kama atakuwa ameuliwa, achana tu na yeye, tufuate tu mambo mengine. There are some people who are thinking like that. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu akasema no, there is no way that innocent lady atapotelea kwa magaidi. Akampatia Officer Jared mawazo ya kuenda kumtafuta that lady, na imepea good fruits, so successful to a point that we thank God for it. Mimi nilikuwa nazungumza na DCI Fred, ndio naye nikakuja kugundua pia yeye alikuwa na mawazo yake mengine, kwa sababu DCI Fred hili jambo lilikuwa linamkula kwa akili zake kuhusu maid wa Senior Dave pamoja na yule officer alikuwa anaitwaje, yule officer Ibrahim Cheupe. Yes. Sasa alikuwa anapanga vile wanaweza shirikiana waende kutafuta hawa watu wawili, lakini all of a sudden hata yeye hakujua kulikuwa kunaenda vipi, akafanya kushtukia tu watu wanaenda kutafuta yule housemaid. And for sure nilikuja kurealize sisi sote wanadamu, kila mtu anakuwa na hisia zake tofauti tofauti, na wengi wa watu wenye walikuwa hapa kwa Senior Dave, kila mtu alikuwa anaona it will not be successful. Ni ukweli, tuambiane ukweli. Kila mtu alikuwa anaangalia hivi kuanzia mwanzo hapo, alikuwa anaangalia, ai, how will it be? This is hard. Manake for sure kama unaangalia, kama ulikuwa unafuatilia Bravo tangu mapema, you will for sure say yeah, it is hard. Kwanza I think, kwanza nikizungumza hivyo nakumbuka DCI Njagi. DCI Njagi alisema namna gani? Hey, Bravo. Bravo. Eti unasema nini? Unataka kwenda kutafuta Bravo? Bravo mwenyewe. Mimi wacha hata kama ni hizo kazi za serikali, Wacha sikae, wacha niende mashambani, niende kulima ngwasi. Wacha nikalime viazi tamu. Ina afadhali kuliko kuenda kwa Bravo, kwa sababu alikuwa anamfahamu who is Bravo. The way Bravo is not joking with anybody. Na vile alikuwa akishika mtu, vile alikuwa anamfanya. Hilo jambo lilikuwa limeogopesha wengi sana. But I came to realize Bravo unaweza ukamuogopa kwa sababu ako na mdomo kubwa sana. Mdomo yake inazungumza mambo mingi sana. Na ile vitisho, na kwa sababu anajua ako na powers from the government, so anaweza akakufanyia chochote kile. Kitu ya kwanza akiwa anajua huwezi mpeleka polisi. Na hata ukimpeleka polisi itatafutwa ni nani huyo? Nani umekuja uripoti hapa? Ni huyu. Akionekana ni yeye, kesi imeisha. Unatoka hapo ukiwa unajiendea mahali unajiendea. Hakuna kesi. Hiyo ndio kitu ilikuwa inapea Bravo kichwa. Inamfanya Bravo anafura, anazungumza vile anataka na anafanya kitu chochote kile vile anataka. So that is successfulness ambayo Officer Jared aliweza kuipepa wakiwa na Senior Dave hiyo siku ya jana. For sure ilistua watu wengi sana, na watu wengi wakafurahi, nikiwemo mimi pia nikiwa mmoja wao, mpaka nikasema kweli Mungu ametenda. Na kama Mungu ametenda, basi mambo ni sawa, ni sawa kabisa, na mambo ni shwari. And I was really happy and I know haya mambo yametendeka kwa sababu ni Mungu tu ameongoza kina Senior Dave. So my people, let's continue praying for this team Senior Dave, Officer Jared, Senior Dave, DCI Fred, wote mahali walipo. Manake saa hii the mission ambayo tunaangalia mbele yetu, we must also save yule Officer Cheupe. Lazima pia yeye aokolewe kutoka mahali yuko. Maana I know Bravo akienda kusikia those ladies wametolewa kwa msitu, he will not be happy. Na anaweza akachukua sasa, kwa sababu Officer Ibrahim ndiye amebaki huko peke yake, mkamwona akitengeneza video akiwa anamtorment Officer Ibrahim, ili kisha na maana mkafanya haraka ya kwenda kumfuata yeye, atakuwa anawaambia niende mrudishe hao wasichana ama mumulipe ndiye amwachilie ama aache kumtesa. Hiyo ndio itakuwa nia yake tu. Maanake kwanza kitu I realized, officer, yani not officer, Guide Bravo ni mwoga pia. Maana kama angekuwa ni mtu brave, angekuwa hata amepanga na akafuata kama DCI Fred hivi. Hata hawezi. Maana pia anajua who is DCI Fred na anamuogopa. Ni mtu ambaye mkikutana na yeye ni kwisha kwisha. So DCI Fred, by the way, we are happy for you, we miss you. Come ili muendelee na hiyo. We want also Officer Jared, Officer Ibrahim. Ili Bravo akawa amebaki kwa aibu peke yake. Hakuna jambo lile lenye amelipanga limeweza kusucceed. That is what we want. Hatutaki yeye akae mahali fulani hivi akijivunia akisema, oh, huyo ofisa alikuwa anasema anawasaidia lakini mimi nikamchukua yuko hapa na mimi. Hilo litakuwa ni jambo lenye anajivunia, and that is what we don't want. Watu wangu, Mungu awabariki. Let's continue praying for Team Senior Dave. Tuendelee kuwaombea zaidi, maana we believe and we know prayers ndio zimefanya haya mambo yote yakatendeka vile yametendeka, na tukiendelea kuomba mengi yatafanyika. Mungu awabariki watu wangu.